Madirisha umesema umeshaacha kamera?
Huyu ana watu mnamhoji nini? Kwani ustaa huyu mnamhoji?
Full star bana.
Ana ustaa gani huyu? Wewe una ustaa gani? Kuna star na tumbo kama hivi.
Anamiliki Aslay, anamiliki Aslay Mihogo.
Wewe umelewa afu umeoa.
Wewe kuna star na tumbo kama hili.
Wewe umeoa, sisi sote generation yako tena.
Wewe una tumbo wewe. Wewe una lolote.
Ah, mwambie Musa anakaa wapi? Musa katika komedi yako.
Wewe unakaa wapi?
Kichekesho kikubwa ambacho unakitoa ni kuoa.
Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi?
Kichekesho.
Kaka, mchekeshaji anakaa Tabata Segerea.
Anakaa Tabata. Sio Goba.
Anakaa Mbezi Magufuli huyu.
Kina nani?
Mchekeshaji unakaa huko.
Wewe kichekesho kikubwa cha mwaka huu.
Uso mchekeshaji huyu. Huyu amepata mafao. Usisukume, nataka watu wajue.
Sawa.
Sawa.
Ukapata mafao ya baba yake, baba yake alikuwa ni mnene kama yeye. Akapata vie, alikuwa anakaa Bagamoyo.
Ndio.
Huyu mwanya kamtoa Bagamoyo huyu.
Mimi kaniambia kwamba ni hela za Aslay Mihogo za matangazo.
Mwanya.
Kaka, Aslay Mihogo anamlipa shilingi 20,000 kwenye tangazo hili.
Acha bana.
Nakwambia ukweli mama yangu. Mama yangu Bi Justina, nakwambia.
Umeapia. Umeapia.
Mama yangu Bi Justina analipa shilingi 20,000 kwenye tangazo moja.
Na nani? Sawa.
Ndio kwenye kodi.
Sawa.
Wewe ni kwanza, wewe unakaa wapi?
Wewe sio generation yangu.
Wewe unakaa wapi?
Wewe sio generation yangu. Wewe ushaoa.
Jeshe
Sasa hivi generation yako Kingwendu. Kwa sababu umeanza sanaa.
huyu anakaa wapi?
Unamfundisha Bambo. Endelea na kina Bambo kaka.
Mimi anasema ngoja, anasema generation yangu mimi Bambo Kingwendu. Tuangalieni physical. Nani ambaye generation yake ni Kingwendu?
Ah, sasa wanapima story.
Angalia, usibane usibane tumbo, usibane tumbo.
Muonekano ila madirisha huu unamzingua, huu unamsaidia sana mwanao TX Dula. Kizidiwa tu tunakuona unatokea pale. Hivi inakuwaje ile?
Si moja tu.
Wewe unajuaje kwamba mwanao yuko kwenye msala?
Si moja. Si anatumaga message jamani. Anatuma message.
Na unajiandaa fasta tu sekunde umefika.
Nafika. Nafika.
I say mrefu.
Leo tumekuja kwenye jambo la mwanetu Mr. Mwanya, mwanangu sana.
Yeah.
Ingekuwa mwanamke ningesema BFF, ila kwa sababu sisi ni wanaume tunasema mwanangu.
Mnaitana hivyo hivyo BFF si kitambo.
Unajua? Huyu dogo nani huyu? Mbona unashika hivi afu dogo sio star. Huyu dogo sio star bana, hebu usinishike hivyo, wewe una ustar wowote.
Wewe usitaki umeutoa wapi?
Ana followers 400,000.
Huyu sio star bana.
Ana followers 400,000.
Haya, usiseme followers.
Wakubusti hao kaka. Hawapandi hao wanaboost.
Huyu kwa comedy kwa.
Huyu fala. Huyu anaboost huyu.
Kwamba ana boost, analipia.
Ndio.
Anaboost huyu.
Hana ustaa.
Zile 400,000. Tumia wiki, nenda kwenye page yake. Angalia kama wameongezeka.
Wamepungua.
Afu njoo wiki moja njoo kwangu, afu angalia.
Wanapungua.
Huyu ana boost huyu.
Unaona followers wangapi?
Nitaifanyia.
Huyu ana ustaa gani wewe bana?
Nitaifanyia.
Unaona followers wangapi?
Wewe una ustaa gani bana?
Bwana Mr.
Nagani?
Black, mambo vipi?
Noma.
Harakati.
Kama kaa.
Tumekuona kwenye usiku wa Mr. Mwanya.
Mdogo wangu.
Yeah, ni mdogo wako?
Nasi.
Si tukajua labda kuna ukaribu wa kikazi zaidi ule combination yenu ikafanya.
Huyu ni kijana wangu, hatuna combination yoyote. Sisi ni vijana ambao tumeanza muda sana.
Yeah.
Ni bro wangu ambaye amenitoa mbali. Amenisupport tangia chini mpaka kwenye madili ma endorsement.
Chini wapi uliposupport wewe?
Huyu mwingine naye na ma haters.
Chini wapi tumekusupport? Sio maisha, sisi ndio tumemsupport huyu.
Wewe niweke ili wazi.
Wewe umetusupport sisi nini wewe?
Kwamba nyinyi ndio mmemtoa huko.
Wewe umetusupport nini?
Nimesupport
Aseme kwamba mimi nishakuwa support kitu fulani.
Na ameniambia hapa kwamba wewe amekutoa, kwamba yeye alikupeleka kwa Aslay.
Wewe ndio tumekusupport sisi, utakiwa uappreciate. Wewe umetutoa wapi?
Yeye alikupeleka kwa Aslay.
Majini au?
hey.
For the first time mimi ndio naenda na huyu ndio tunaenda kumuona Aslay. Sio huyu alinipeleka mimi.
Wewe kila story
Sio kwamba yeye alikupeleka wewe.
Mimi ndio tumeenda mara kwanza. Huyu ananipeleka vipi?
unabadilisha.
Hapa alikuwa na jina.
Wewe Black umenisupport nini?
Umenisupport sana Shafii.
Niambie kwamba ona hataji vitu viwili.
Toka chini.
Suka, wewe sema vitu viwili umenisupport nini?
Toka chini, wewe umenisupport, Shafii umenisupport. Nashukuru sana.
Utakuja kumpiga huyu. Ni mdogo wetu, tumekukuza, tumekusupport.
Ah, asante sana.
Shafii.
Huyo aongee na wanaye. Kidege Move ndo kama wamekutana fulani.
Sawa. Shafii, huwa tunaona ukifanya promo za Cheka Tu lakini huwa upandi stejini, lakini promo zenu zinafanya Cheka Tu inaenda viral sana.
Mwanangu mimi kwani hamjaona nimechukua tuzo?
Tumekuona tatu.
Sasa tuzo si kila kitu mwanangu. Sasa si tuzo ile. Nikishachukua tuzo inamaanisha nifunga.
Madirisha.
Yaani upandi stejini hapo umechukua tu.
Hamna, sio from nowhere tu angechukua pale.
Upandi stejini hapo unachukua tu.
Haijalishi, ule ndio uwezo Mungu yule. Tumechukua tuzo. Huyu hana tuzo ile ya pamoja.
Mr. Black,
Lambi yangu.
Sawa, ona mdogo wenu.
sala umerudi kwako.
Sawa, mimi naenda nyumbani basi.
Sasa huna hata tu.
Ah, nashukuru Mungu.
Sawa.
Asante sana.
Naenda nyumbani. Tuonana.
Nashukuru sana. Una gari Cloud.
Tuonana.
Ndio muonyeshe funguo usoni.
Na wewe. Wewe nimekutumia tiza.
Kwani muonyeshea? Tuonana basi poa. Mimi naenda basi.
Oh, msubiri, anakusubiri lift.
Aha, lambi yangu.
Mr. Black, tumeona ukiwa unafanya matangazo mengi sana ya Aslay Mihogo. Wewe combination yako kati ya wewe na Aslay ilianzia wapi?
Amda, yani hata kabla hajakuwa na hilo jina kitambo sana. Ndio watoto wadogo nikana vuta, yani tulikuwa tunachukua vya 50 50. Kwa mimi akawa kama ananiamini sana kwa sababu nimemletea comedians wengi sana ambao walikuwa hawataki hela fulani, wao wakawa wanaikubali kupitia mimi. Kwa hiyo kwa mara kwanza mimi nilishiriki kwa nyonya ama comedian kupitia mna fulani fulani ya.
Na kupitia hii combination yenu kuwa pamoja mara nyingi, labda kufanya matangazo, hajakupa share kidogo, labda pale naona samaki zako?
Amna, mimi sitaki hivyo. Yule ni mwanangu. Mimi ni mwanangu yule. Yaani sasa hivi mimi nikiwa na shida yoyote ile ni simu yangu tu moja na hawezi kupinga. Ya akawa familia tu.
Acha basi. Ni familia sana.
Yeah.
Na Mr. Mwanya hatukumaliza hapa kwenye issue ya Mr. Mwanya. Mr. Mwanya amefanya usiku wake ambao anasema ni miaka 4 kwenye game. Wewe huku kwako ni mwaka wako wangapi?
Wa pili sio wa pili kitu kama hicho. Wa pili kwa sababu yeye amenizidi miaka 2.
Labda tutarajie pia na wewe ukija na usiku wako labda wa siku 2, wa miaka 2.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Au si congratulations legend. Mimi congratulations hizo mimi sitaki bwana. Mimi nitaandaa show yangu kabisa na nitaandaa official na nitajitafuta. Yeah.
Kwa kumaliza, cha kuambia mashabiki.
Waendelee kusupport, waendelee kusupport vijana, sisi tunazidi kuchanganyikiwa. Comedy kuna namna inalipa, kuna namna ilipi. No, wazidi kusupport. Yaani wazidi kusupport.
Na kupitia nyinyi vijana wengi sana wameamini kwamba comedy inalipa sana.
Comedy inalipa sana, yes of course. Ukiamini na usipojiweka tu ovyo ovyo rafu rafu. Comedy inalipa, watu wanaingiza hela nyingi sana. Mbona kina Shafia sasa hivi anavindinga vile. Watu kushika milioni 20 ni kawaida. It's very simple sasa hivi kwa kupitia comedy na content. Yeah.
Hivi kwa mtu ambaye hajui, ukimwambia comedy inalipa inakuwa kama ni neno pana sana. Tunaweza tukamwambia kiufupi kwamba njia gani ukiwa kupitia comedy unaweza ukapata pesa?
Sasa hivi kuna njia nyingi sana, Facebook content zinalipa, YouTube sasa hivi ndo namwaga hela. Yaani njia ni nyingi mno zinalipa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikikwambia comedy inalipa kupitia mitandao tu, hata ukitoa content yako mbovu watu wanaangalia, unapata dola. Lakini pia ukiwa na jina zuri, watu wakifahamu kwamba ni creativity mzuri kupitia promotion hizi hizi unaweza ukaingiza hela. Watu wanaingiza hela nyingi sana kupitia hizi promotion tofauti na hizo Facebook. Watu wanapata hela kakaangu, watu wanapata hela nyingi sana.
Okay, sawa. Lakini hatujakuona na shemeji yetu leo hapa.
Nani?
Shemeji yetu tulikuwa tunakuona ukizunguka naye bana.
Sisi tu anaumwa.
Anaumwa.
Hayuko sawa na ni mgonjwa, ni siku ya tatu hii. Kwa hiyo yes, kabisa.
Aisee, pole sana.
Asante sana.